Yes, e bwana, habari hii sio ngeni mitandaoni, labda kwa mgeni wa mitandao. E bwana, leo tunamzungumzia mwamba mmoja kutoka nchi ya Equatorial Guinea ambaye anaenda kwa jina la Bartazal Ebang Engonga. E bwana, mwamba huyu amekuja kuzima stori zote ambazo zilikuwa zinaendelea mitandaoni na yeye kutuletea stori yake ambayo imetikisa sana mitandaoni. E bwana, watu wengi wamekielezea chanzo cha huyu jamaa kukamatwa. Watu wengi hawajaelezea ni nini sababu ambayo ilipelekea mpaka akakamatwa. Basi leo nakusogezea sababu nzima ambayo ilipelekea mpaka Bartazal Engonga akakamatwa. E bwana, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo inaenda kwa jina la Cmovie Recaps, ambayo hii itakuwa inakupa habari zote ambazo wewe ulikuwa hauzijui na hauna. E bwana, subscribe, gusa alama ya kengele, lakini pia usisahau kushare video zetu. Sasa basi twende kwenye story ambayo leo nimewasogezea. E bwana, mwamba huyu alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya kupambana na rushwa ambalo kwa hapa Tanzania tunaweza kusema ni TAKUKURU, lakini kwa huko kwao ambako ni Equatorial Guinea walikuwa pia na wenyewe na jina lao. Bwana huyu mshikaji alikuja kukutana na mkasa mmoja wa yeye pia kupokea kiasi cha fedha ambacho kilihesabika kama rushwa, na hii ikapelekea bwana tume ya uchunguzi kuundwa na kuweza kumchunguza mshikaji. Siku ambayo alikuwa hajui muda wala saa, bwana, ndio siku ambayo walikuja wakachukua simu yake ya mawasiliano, lakini pia wakamweka chini ya ulinzi na kusema kwamba leo tunaenda nyumbani kwako kwa ajili ya kufanya uchunguzi ndani ya nyumba yako. E bwana, askari kadhaa pamoja na wale wa maafisa upelelezi waliongozana mpaka nyumbani kwa Bartazal Engonga, na kufika pale wakaanza kusearch kila chumba, kila nyumba, lakini pia kila sehemu ambayo alikuwa ameweka vitu vyake. E bwana, walichukua laptop, walichukua simu, walichukua CD, walichukua flash na kuchukua vitu vingine vyote ambavyo walikuwa na mashaka navyo. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba walipofika katika sehemu ya uchunguzi walianza kuviplay vitu kimoja baada ya kingine. E bwana, unajua nini kilitokea? Hii ni Cmovie Recap, usisahau kusubscribe. E bwana, cha msingi ni kwamba uendelee kujua ni nini ambacho kilipelekea mpaka mwamba huyu mwenye miaka 53 kuweza kuwa chini ya ulinzi mpaka leo katika nchi ya Equatorial Guinea. E bwana, mshikaji, flash walizokuwa wamechukua pale nyumbani kwake ndio ikaja ikatokea kwamba kumbe katika flash moja ilikuwa ina video zaidi ya 400 alizolala na wanawake tofauti tofauti, tena sio kwa kuwarudia, yani kila mwanamke alilala naye mara moja, wanawake zaidi ya 400. Bwana, kama mmeipata story ya P Diddy basi mtakuwa sio wageni na hizi story za mambo kama haya. Lakini sasa huyu jamaa akaja akazima story hiyo na kuleta story yake kubwa kwa nchi nzima ya Equatorial Guinea. E bwana, huyu mshikaji, zile video zilizokuwa zinaonyeshwa pale kwenye ile flash ni kwamba amelala na wanawake tofauti tofauti. Tena cha ajabu ni kwamba wanawake wenye nafasi mbalimbali katika nchi ya Equatorial Guinea. E bwana, huyu jamaa kalala na mkuu wa idara ya upelelezi kitengo cha polisi katika nchi ya Guinea. Lakini pia mwamba huyu kalala na mwanamke wa mdogo wake, yanamaanisha shemeji yake kalala naye. Lakini pia mwamba huyu kalala na binti wa kazi ambaye alikuwa yupo kwenye nyumba yao akiwa anafanya kazi kama mfanyakazi wa ndani, mshikaji kalala naye. Lakini pia huyu mwamba akaona kama haitoshi, akaja kalala na mke wa mchungaji wa kanisa ambalo yeye anaabudu. Lakini pia hiyo haikutosha, huyu mwamba alikuja alilala na kiongozi kwenye sekta ya upelelezi ndani ya kitengo cha Equatorial Guinea. Lakini pia huyu mshikaji aliona kama haitoshi, alilala mpaka na wanawake mapacha ambao wanafanana tena kwa wakati mmoja. Bwana, huyu mshikaji sio poa. Nikisema nianze kuelezea, bwana, nitataja watu wengi, watu 400 unajua sio wachache. Lakini cha msingi sasa ni kwamba jamaa ameshashikiliwa na kikosi cha polisi katika nchi ya Equatorial Guinea, na mpaka hivi sasa tunavyoongea mshikaji yuko chini ya ulinzi akiwa anaendelea kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu hiki kitendo alichokifanya kimehesabika ni kama udhalilishaji, kwa sababu tunafahamu kwamba jinsia ya kike na ya kiume kufanya mapenzi sio kosa, lakini kwa nini wafikia hatua mpaka kuchukua video? Bwana, hapo sasa, je, walilizia kwa mapenzi yao wale wanawake, au alifanya kwa kuwashawishi kwa fedha, au alifanya kwa kitu chochote ambacho alikuwa ameweza kuwashawishi wale wanawake? Kwa sababu nafasi alikuwa nayo kwenye kitengo cha upelelezi masuala ya kupambana na rushwa ilikuwa sio nafasi ndogo. Hivyo basi tunataka tujue, je, ni nini ambacho kilikuwa ni chanzo na sababu ya kufanya hivyo? Je, ni nini ambacho kilipelekea mpaka jamaa akaweza kuwarekodi kila mtu kwa video yake? Bwana, hii ni Cmovie Recaps, tunakuletea taarifa zote ambazo utakuwa uzijui. Nadhani sasa mmeshapata picha kwamba mmejua chanzo na sababu ambayo imepelekea mshikaji kakamatwa. Sio tu kwamba aliwarekodi, hapana, lakini sababu ni kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye kitengo cha kupambana na rushwa na yeye akawa ametuhumiwa na tuhuma za kuonekana kama amepokea rushwa. Kwa hiyo kikundi cha upelelezi kilienda nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kufanya research, ndio sababu ya kukuta flash ambayo ina video zaidi ya 400 za ngono nyumbani kwake. Lakini pia mwamba huyu sio kwamba alikuwa yuko peke yake. Huyu mwamba bwana ana familia, mke na watoto 6 ambao anawalea yeye mwenyewe, tena kwa malezi ya kama baba. E bwana, utajiuliza kwamba alikuwa anafanya muda gani haya mambo na muda gani yupo kwenye familia yake. E bwana, huyu mshikaji naweza tukasema kwamba ni kiungo mchezeshaji. Sasa bwana, kinachoendelea ni kwamba mshikaji yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi, lakini pia mahakama imeweza kusema kitu kimoja kwamba endapo jamaa akapimwa na kugundulika kwamba ana ugonjwa wowote ambao unasababishwa na mambo ya zinaa, Basi jamaa atakuwa na kesi nyingine tena ya kujibia, kwa sababu wanawake 400 sio wachache. Kwa hiyo hivyo basi atakuwa ameweza kusababisha magonjwa au janga kubwa sana kwenye nchi ya Equatorial Guinea kutokana na hiyo sababu ya kuweza kuwa na ugonjwa wa zinaa wa aina yoyote ambao atakutwa anao ndani ya mwili wake. Lakini pia katika kesi hii inapoendelea kulindima mpaka hivi sasa, nakupa update nyingine ambayo inaendelea ni kwamba mwanamke mmoja ameshajiua baada tu ya video yake kuonekana mtandaoni akishiriki ngono na huyu jamaa ambaye ni Bartazal Ebang Engonga. E bwana, wauni wanamuita mwamba. Sasa sijui nimuite mwamba au sijui nimuite mshenzi, lakini mimi sidhani kama kuna jina lingine la kumuita zaidi ya kusema huyu jamaa ni mkatili wa kijinsia, kwa sababu asingefanya hivi basi haya mambo yasingekuwa hivi. E bwana, mimi nadhani sasa tuje kwenye back to the comment, au sio? Okay, e bwana, huyu jamaa unahisi kama anastahili kupewa tuzo kwa hiki alichokifanya, au unahisi huyu jamaa anastahili kuvalishwa ring mikononi na kwenda kutumikia kifungo cha maisha huko jela? E bwana, dondosha comment yako hapo kwenye comment section na mimi nitazisoma na kuzijibu kuweza kujua tu kwamba je, watu mna maoni gani. Lakini pia tukija kwenye jamii yetu jamani, mnahisi huyu jamaa hii siri aliiweka kwa muda gani? Wanawake 400 unajua sio kidogo. Sasa nataka nione watu mnaofuatilia historia ya ujamaa kuweza kujua kwamba Bartazal Engonga aliweza kufanya haya akiwa na umri gani mpaka amefikisha wanawake 400. Yes, e bwana, yote tisa. Lakini je, tuje tuwazungumzie wahanga ambao video zao baadhi zimeshaanza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Hapo inamaanisha kwamba je, yule mchungaji ambaye alikuwa anachunga kondoo zaidi ya 1000 kanisani, je, kondoo wake watabaki zizini au kondoo watatawanyika kutafuta majani? Lakini pia kuna yule mtoto wa rais. Je, rais ataweka wapi sura yake wa Equatorial Guinea? Je, unahisi ni rahisi kirahisi rahisi hivyo kufikia huo rais wa kuweza kulikubali hili jambo likawa la kawaida? Na je, rais atafanya maamuzi gani kama yeye ndio kiongozi wa nchi ya Equatorial Guinea kwa huyu jamaa Bartazal Ebang Engonga? E bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba wahanga wana wakati mgumu sana kwa hili jambo ambalo limetokea. Lakini mara nyingi waga tukio kama hili likitokea, mwanaume waga anaonekana shujaa, lakini mwanamke anaonekana kama akajizalilisha. E bwana, unadhani nani shujaa kati ya huyu Bartazal Ebang Engonga ambaye alitunza hii siri kwa muda mrefu ndani ya flash yake, au hawa wanawake ambao alikuwa akifanya nao ngono, lakini pia na wao walikuwa wanajua kabisa wanarekodiwa, kwa sababu baadhi ya video zimeonyesha kabisa wakitazama kamera na wakiwa wanaigeukia kuonyesha kwamba wanachokifanya ni kitu ambacho wamezamilia. Sasa je, nani shujaa kati ya hawa wawili? Bwana, dondosha comment yako hapo kwenye comment section na mimi nitazipitia kuzisoma, alafu nitakuja kuwajibu kwenye next. Bwana nadhani kaa kitaalamu, kaa kijanja, taarifa zingine zote tutakusogezea.